Unajua, bahati nzuri naongea na wewe mtu kidogo ni mtu wa mambo ya ushahidi, ni kitu unajua. Viral load ni mzigo uliokuwa ndani ya damu, na wanasayansi wetu hawa wa Tanzania kuna vipimo vinabainisha kuwa viral load hii ni ya ugonjwa fulani, viral load hii ni ya ugonjwa fulani. Lakini kwa mtazamo wangu mimi, so umeniuliza mimi nina maswali mengi sana kuhusu neno viral load, na ndio maana unapata jawabu hili. Virus, hata ukitizama ile mashine inasema copy, na ndio ilivyoandikwa hivyo hivyo. Maana yake damu imekopi utaratibu ambayo sio wenyewe. Sasa inatengenezwa mashine kuja kufanya tathmini ya ule utaratibu kwa kiwango gani, yaani ndio inakupa mzigo uliokuwa ndani ya damu, ndio unaitwa viral load. Sasa ni mzigo gani huo na ni kwa ushahidi upi? Hili ndio swali la kujiuliza. Kwa mfano, tunasikia hata zamani kuna wazee wetu wanasema huyu mtu ana nyota ya nge, huyu mtu ana nyota ya mshale, star yake hivi, vitu vyenyewe vinasikika, hatukatai. Umethibitisha vipi kwa huyu ni nge? Utarudi kwenye ishara, hutothibitisha kwa macho, utarudi kwenye ishara. Sasa ikitokea kitu kingine kama hicho, tunathibitisha vipi? Ndio maana utundu wangu nilivyokuwa nasoma hivi vipimo, huyu kweli ni viral load. Virus wako labda laki au labda 10,000 au 2,000 au 1,000, sawa, tubishi. Kitu gani kingine kinachothibitisha damu imebeba mzigo? Hakuna. Sasa ukiwa mtundu wa kuchunguza chunguza mambo, ndio unakuja kama huku tumetumia vitu vya havikufika hata 4,000 ambao umenunua. Sawa. Sasa mimi niliwaza nikasema kinachofanya huyu mtu aonekane na virus ni antibody kwa mujibu wa sayansi ya wasomi. Zile antibody zinaonyesha mtu huyu ameambukizwa. Okay, fine. Hizi zikiondoka, maanake mtu huyu hajaambukizwa. Hakuna kitu kingine, hakuna mashine nyingine inayothibitisha huyu mtu kaambukizwa au hajaambukizwa. Sawa. Sasa ni tekniki tu, ni wazungu wanacheza na akili zetu kwa sababu uwezo wetu wa kufikiri umewekewa limit, na hasa mtu akiwa na ukubwa analoweza kusema yeye ndio hilo hilo, lakini kuna maswali mengi kwenye viral load. Kwa mfano sasa, mstari mmoja haupo, kinachonifanya mimi nikwambie wewe ni positive ni kipi? Nitakuhukumu kwa historia au nitakuhukumu kwa macho? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sayansi ni kuthibitisha, ni kitu kinachodhihirika, yani kinachoonekana. Kwa mfano hii gari imeonekana gari, si kama naeleweka vizuri.